رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fauhayikum ikhwati al-a'izza bitahiyati al-islami al-khalida qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urahibu bikum ayuha al-ikhwatu al-a'izza fi halqatina hadhihi, wa nahnu nashra'u fiha fi babin jadidin wa huwa al-babu at-tasi' fi al-imani wal-islami wash-shara'i'. Ndugu wapenzi wasikilizaji, na kukaribisheni kwa mara nyingine katika kipindi chetu hichi, tukianza ndani yake mlango mpya, mlango wa 9 utakaokuwa unazungumzia imani na Uislamu na sheria, wa maa alhadithi sadisi wal khamsin, tukiwa na hadithi ya 56. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid qal balaghani an Talha ibn Ubaidillah qal jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahli Najd tha'ira ar-ra's yusma'u dawiyu sawtihi wala yufqahu qawluhu hatta dana فإذا هو يسأل عن الإسلام فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم 5 صلوات في اليوم والليلة. قال هل غيرها؟ قال لا، إلا أن تطوع. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيام شهر رمضان. قال هل غيره؟ قال لا، إلا أن تطوع. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والزكاة. ثم قال هل غيرها؟ قال لا، إلا أن تطوع. قال فأدبر الرجل وهو يقول لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah amesema, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika watu wa Najd, hali ya kuwa nywele zake za kichwa zimetawanyika, unasikika mvumo wa sauti yake, lakini hakifahamiki anachosema. Mpaka aliposogea akawa anauliza kuhusu Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sala 5 kwa siku moja, mchana na usiku. Akasema, je, ziko nyingine? Akasema, hakuna ila ukitaka kusali sala za nyongeza, yaani sala za sunna. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mtu, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Akasema, je, iko nyingine? Akasema, hakuna ila ukitaka kufunga funga za nyongeza. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na zaka pia. Akasema, yani yule muulizaji, kiko chengine? Akasema, hakuna ila ukitaka kutoa za nyongeza. Akasema, akaondoka yule mtu huku akisema, sitozidisha kitu juu ya haya na wala sitapunguza katika hayo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amefaulu akiwa ni mkweli. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Jaa rajulun min ahli Najdin mutafarriqa ash-sha'ri yusma'u sada sawtihi almurtafi'i min ba'id wala ya'rifu ahadun ma yaqul hatta iqtaraba fa idha huwa yas'alu 'anil islami shara'ihi wa arkanihi. Alikuja mtu kutoka katika watu wa Najd akiwa nywele zake zimetawanyika, unasikika mvumo wake wa sauti kwa mbali, lakini hakuna anayefahamu nini anachokisema, mpaka mtu yule akasogea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe alikuwa anauliza kuhusiana na Uislamu, yani nguzo zake na sheria zake. Faajabahu rasulu lkarimu sallallahu alayhi wasallam qailan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu mtu yule aliyeuliza kuhusiana na Uislamu kwa kumwambia, khamsu salawatin fil yaumi wal laila, Uislamu ni kutekeleza sala 5 kwa kila siku, usiku na mchana. Wahiya alfajru waldhuhru walasru walmaghribu walisha, na sala 5 hizo ni sala ya alfajiri na dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Faqala arrajulu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam Wa hal yalzamuni an usalli ghairaha, yule mtu akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, inanilazimu mimi kusali zisizokuwa sala hizo ulizonitajia tano? Faqala rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, la, haikulazimu kufanya hivyo, illa idha ahbabta an tatatawwa, isipokuwa ukitaka kusali sala za nyongeza, yani sala za sunna. Ai annaka ghairu mulzamin bisalawati sunani wan nawafil, akimaanisha kwamba wewe hulazimishwi kusali sala za sunna na nawafil. Kinachokulazimu ni kusali sala za faridha ambazo ni sala tano kwa kila siku, usiku na mchana. Thumma akmala rasulu sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kukamilisha jawabu la kumjibu yule mtu kwa kusema, wayalzamuka siyamu Ramadhan, inakulazimu vile vile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqala ar-rajulu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, yule mtu akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal yalzamuni an asuma ghaira, je, inanilazimu kufunga mwezi usiokuwa mwezi wa Ramadhani? Faqala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yule mtu, la, haikulazimu kufunga mwezi mwingine wowote usiokuwa wa Ramadhani, illa idha ahbabta an tatatawwa, isipokuwa utakapotaka kufunga funga za nyongeza, yani funga za sunna. Ai annaka ghairu mulzamin bisiyami ghairihi, kwa maana ya kwamba wewe hulazimishwi kufunga usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Thumma akmala rasulu sallallahu alayhi wasallam wayalzamuka zaka, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kukamilisha jawabu lake la kumjibu yule mtu kwa kumwambia vile vile inakulazimu kutoa zaka. Faqala ar-rajulu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, yule mtu akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal yalzamuni an ukhrija min mali ghairaha, je, inanilazimu mimi nitoe katika mali yangu isiyokuwa hiyo zaka? Faqala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia, la, haikulazimu kutoa katika mali yako isipokuwa hiyo zaka, illa idha ahbabta an tatatawwa, isipokuwa pale utakapotaka kutoa za nyongeza kwa kutoa sadaka na mambo mengine. Ai annaka ghairu mulzamin bimalin ghairihi, kwa maana ya kwamba wewe hulazimishwi kutoa katika mali yako zaidi ya zaka. Fakharaja ar-rajulu wa huwa yaqul, yule mtu akatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akiwa anasema, la azidu ala hadha wala anqusu min, sizidishi juu ya haya, yani haya niliyotajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yananilazimu mimi, wala anqusu min, wala sipunguzi katika hayo, nitafanya yale yale aliyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faza ar-rajulu in adda dhalika haqqal ada, amefuzu mtu huyo ikiwa atayatekeleza hayo niliyomtajia haki ya kuyatekeleza. Ikhwati almustami'in, naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa uwezo wa Allah mtukufu tutakutana tena katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi za mlango huu. Wa ila dhalikum liqa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.